Aha.
Kwa sababu nataka kuongea kuhusu kitu kinaitwa systems of the ground.
Aha.
Systems of the ground.
Aha.
Watu wengi ni labda wanaweza kosa kujua jambo hili ni lipi, lakini nitalifafanua kama tutalifafanua wakati tunakuwa tunaendelea mbele.
Yes. Aha. Yes. Aha.
Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, pastor, hakumweka kwa kanisa, hakumweka kwa nyumba, alimweka kwa ardhi.
Aha. Yes. Ah ah. Kwa udongo. Mhm.
Akamwambia ya kwamba hii ulimwengu ama hii shamba wewe ndio utakuwa unaliangalia.
Mhm. Aha.
Na kuna kitu Mungu alimwambia Adam na mke wake ya kwamba sasa nimewaachilia kwa dunia, mwende mkaitawale na mtaikalia.
Mhm. Yes. Aha. Mhm.
Wakati Adam na mke wake wametoka katika presence ya Mungu, wakaingia kwenye shamba la Edeni, jukumu kubwa Mungu alipatia mwanadamu na uwezo dhidi yake ni juu ya kitu kinaitwa the ground, ya kwamba utawork on this ground, na kuna kitu kinaitwa systems of the ground.
Yes. Yes. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Watu wengi sana hawajui kuna system.
Mhm.
Kama vile kuna sheria katika serikali, kuna vitu zinaitwa system.
Mhm. Mhm.
Kuna kitu kinaitwa system of the ground.
Mhm.
Kuna wakati Biblia inasema ya kwamba wakati wa kupanda na wa kuvuna hautawahi kuisha.
Yes. Ehe.
Na jana na juzi nimeongea kuhusu mwanadamu aliumbwa na udongo.
Mhm. Yes.
Kwa hivyo wewe mwenyewe ni udongo, wewe ni sehemu ya system ya dunia.
Aha. Mhm.
Na wakati mwanadamu na dunia hawaelewani, unakutaka mwanadamu atakufa haraka, anasafa.
Yes. Mm, anasafa. Mhm.
Kuna vitu vinaendelea katika maisha yake, na dunia inaitaga mtu anarudi kwa dunia haraka.
Mhm.
Lakini wewe na system ya ground mkielewana, utaanza kukula mema ya nchi.
Aha. Yes.
Wakati Mungu anasema mtakula mema ya nchi, yanatokaga kwa system ya ground.
Aha. Mhm.
Kuna rafiki yetu mimi na wewe unamjua, lakini wacha niseme hii, anaitwa Moyo.
Mhm. Yes. Mhm.
Unaweza ukaambia hawa watu, wakati Moyo alitoka, alifanikiwa akatoka Kenya, alipokuwa juu ya ndege, alipokanyaga ile nchi alikuwa ameenda kazi, wakati aliradi kwa hiyo ground, what happened?
Aha. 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 Aligonjeka sana sana kabisa.
Alishindwa na kupumua. Wakaona sasa wamrudishe, akawekwa kwa ndege.
Mhm. Akarudishwa.
Wakati alikanyaga kwa udongo ya Kenya akapumua.
Ni kweli.
System ya ground iko na vitu nyingi sana ziko ndani ambazo ningelipenda tuziangalie.
Aha.
Na watu wengi sio laana iko kwao.
Ah ah.
Watu wengi hata sio ya kwamba baraka hawana.
Yes.
Watu wengine ni kwa sababu system ya ground iko na shida katika maisha yao.
Mm. Oh yes.
Na kama Mungu atawasaidia watu waelewe vile system ya dunia inafanya kazi, watu wengine wataanza kuenjoy maisha yao.
Mhm. Yes. Amen.
Watu wengine wataanza kwenda mbali maishani.
Mm.
Pastor, nimeona watu system ya ground imekataa wajenge nyumba, imekataa waolewe, imekataa waendeshe gari.
Ah, yes. Mhm. Aha. Mm.
Wale watu wameenda kinyume na system.
Mhm.
Nimeona wakinunua gari zinawaua, nimeona wakinunua gari zinaisha, kwa sababu system ya ground iko na problem ama iko against maisha yao.
Mm. Yes. Mm. Mm. Very true.
Nimesikia Mheshimiwa William Ruto akicomplain na wengine wana complain ya kwamba Kenya kuna kitu kinaitwa system.
Mhm. Mhm. Yes.
System ni nini?
Mhm.
Ni watu wako mahali ambao huketi chini, wao ndio wana decide ni nani atakalia kiti fulani na ni nani hatakalia.
Mm. Aha.
Kumaanisha mnaweza mkavoti mtu akuwe rais wa Kenya, lakini hii kitu kinaitwa system kikatae kile wananchi wameamua.
Yes. Aha. Very true.
Wakati naongea mambo ya system ya dunia, naongea kuhusu kitu ambacho kinapigana.
Aha.
Wakati Mungu amesema utabarikiwa, wakati Mungu anasema mtanawiri, wakati Mungu anasema mtatoka dunia hii mkiwa mabilionea, kuna system ya ground inapigana na kile Mungu amesema.
Mhm. Aha. Mhm. Mm.
Fungua kitabu cha Hosea. Hosea chapter number 4 verse number 6.
Hosea 4 verse 6 inasema, "My people are destroyed from lack of knowledge."
My people are destroyed for lack of knowledge.
Mhm. Because you have rejected knowledge,
Because you have rejected knowledge,
I also reject you as my priests.
nimekukataa kama makuhani.
Because you have ignored the law of your God, I also will ignore your children.
Sikia hiyo.
Yes.
Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa.
Aha.
Na kwa sababu mmenireject, mmereject knowledge, Mungu anasema kile atareject ni watoto wenyu, na watoto wenyu watakataliwa na dunia.
Mm. Yes. Aha. Yes.
Wakati watoto wamekataliwa na dunia, ni kusema popote watoto wako watakwenda, hakuna siku watafurahia.
Aha. Yes. Mm-hmm.
Kuna agano Mungu aliweka na Ibrahimu, akamwambia popote utakapokanyanga.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Naongea kuhusu sistemu ya dunia, mahali popote utakanyanga nitakupatia.
Yes. Aha. Exactly.
Na ni nani atakayepatiwa? Wewe pamoja na watoto wako.
Na watoto wako. Exactly. Yes.
Na sisi tunaitagwa wana wa Ibrahimu.
Aha.
Tunafaa kumiliki mahali popote tunapokwenda, hata kama sio kukuwa na mataitodi ya kila mashamba ambayo tutatembelea.
Yes. Aha. Yes.
Kuna kumiliki, kuna kusucceed, kuna kuendelea, kwa sababu baba yetu ako na ahadi, mahali popote atakanyanga.
Mm-hmm. Yes. Aha. Very true. Aha.
Kumaanisha dunia ndio iko na kile tunatakanga, ardhi ndio imebeba baraka zetu.
Exactly. Mm-hmm.
Lakini wakati system ya ardhi iko kinyume na mtu, unakutanga ataishi maisha ya kung'ang'ana.
Mm. Yes. Yes.
Watu wengi hata kama wanaitanishwa na Ibrahimu, maandiko inasema kwa sababu baba zenu walikataa knowledge, na mimi nimewakataa, kwa sababu mmekataa kusikia vile nilisema mfanye na kuwe, na mimi pia nitawapinga.
Aha. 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 Yes. Mm-hmm. Yes. Uh-huh.
Watu wengine wanapingwa na system ya ulimwengu.
Yes. Mm-hmm.
Na pastor, tutasoma mambo mengi, watu wataona haya. Utanifungulia Genesis chapter number 3.
Mm-hmm. Genesis. Genesis 3.
Systems of the ground. Systems of the ground zinafanya watu wengi wanaishi maisha ambayo sio yao.
Mm-hmm.
Acha nihamishe hii, ache kusumbua pande hiyo.
Mm-hmm.
Inafanya watu wengi wakae maisha ambayo wanalaumu Mungu, naye Mungu anawauliza, si ni knowledge mmekataana nayo?
Yes. Mm-hmm. Yes.
Ulikuta tukiambiwa tusome ndio tukae maisha mazuri.
Mm. Yes.
Kuna knowledge tulikuwa tunaambiwa tukue nayo.
Mm-hmm.
Watu hata kama saa zingine mambo yote haiko kwenye masomo, dunia na ardhi iko na mambo imeyabeba, na haya mambo nitayafundisha Mungu akitujalia.
Aha. Yes. Mm.
Hata tusipomaliza mchana tutamaliza usiku.
Ni kweli.
Tuhakikishe watu wameelewa system ya ground ni nini.
Aha, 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 aha.
Yes. Genesis chapter number 3 verse number 17 to 19.
Genesis 3:17 to 19 inasema hivi. To Adam he said, because you listened to your wife and ate from the tree about which I commanded you, you must not eat of it.
To Adam he said. Yes.
Cursed is the ground because of you.
Yes.
Through painful toil you will eat of it and of it all the days of your life. It will produce thorns and
This is.
thistles for you, and you will eat the plants of the field.
Yes.
By the sweat of your brow you will eat your food until you return to the ground.
Yeah. Yes.
Since from it you were taken, from dust you are, and to dust you will return.
Yes. All right.
Yes.
Hapo tumeconclude vizuri sana ya kwamba wewe ni udongo na utakula udongo na utarudi kwa udongo.
Ehe, ehe. Yes. Aha. Utarudi kwa udongo.
Mungu anaongea mambo ya kasystem ya kwamba wewe ni udongo, unakulaga udongo na utamalizia kwa udongo.
Yes. Aha. Yes. Kwa udongo. Very true.
Wakati haka kamfuatano kataleta shida mahali, wakati unasikia mtu anakosa mpaka chakula, wakati mtu dunia kila kitu kinamgeuka, kuna shida mahali katika maisha yake between mwanadamu na system ya ground.
Mm, mm, mm. Aha. Yes. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Mungu alipokosana na mtu anaitwa Adam na mke wake, aliachilia laana kwenye ground, kwa sababu dunia ndio imebeba nyumba, ndio imebeba gari, ndio imebeba chuma, kila kitu tuko nayo dunia hii kimetoka kwa dunia.
Yes. Ehe. Mm-hmm. Aha. Yes. Aha.
Na watu wakati wanaonaga wanakosana na Mungu, na Mungu anakuwa ako kinyume na mtu, kila Mungu huwaga anafanya ni kuachilia laana ama kuactivate laana iliyoko kwenye udongo.
Yes. Aha. Mm-hmm.
Unakuta mtu dunia imeanza kumkimbiza,
Very true.
na ndio tunasemaga fulani dunia haina huruma na yeye.
Ehe.
Na tuombe watu watusaidie kushare, kwa sababu mashini yetu ya kushare imekataa.
Aha.
Wakati dunia iko na shida na mtu, wakati Mungu ako na shida na mtu, anaactivatiki dunia kuanza kukimbiza mtu.
Yes. Aha.
Na ndio tunasemaga fulani ni kana kwamba dunia haimpeleki vizuri.
Very true. Mm-hmm. Yes.
Watu wanajua dunia kuna vile inaweza kukupeleka vizuri, na watu wanajua kuna vile dunia inaweza kataa kukupeleka vizuri, kwa sababu kuna system iko kwenye ground.
Aha. Aha. Mm-hmm.
Na wakati mwanadamu na ground hawaelewani, Mungu anatumia system iliyoko kwenye udongo kupigana na maisha ya mwanadamu.
Yes. Aha. Mm-hmm.
Anasema kwa sababu ya Adam, Kutonisikiliza na kutoniheshimu, ground iko kinyume na yeye.
Yes. Aha.
Kumaanisha kuna watu, pasta, sio kurogwa wamerogwa, ni ground iko kinyume na maisha yao.
Hapana. Yes.
Na hakuna mtu ambaye ako na shida kubwa kama mtu ambaye ground iko na shida na yeye.
Aha. Very true.
Wakati system za dunia zinaongea kinyume na mtu, hata kama ataenda kuombewa na nani, anakuwaga kwenye shida ambayo ni Mungu peke yake anaweza akamsaidia na amuokoe.
Aha. Yes. Very true. Very true.
Mchana wa siku ya leo ninaombea na ninatabiria watu ya kwamba hatutakosana na system za ground, hatutakataliwa na system ya ground.
Oh yes. Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus.
Oh, katika jina la Yesu. Sio ya kwamba hauwezi ukanunua gari, sio ya kwamba hauwezi ukajenga, lakini system ya ground imekataa mambo mengine ya kutendekee.
Yes. Aha. Aha. Yes.
Na nimeshuhudia watu wanalia, watu wanahama kijiji hii wanaenda kingine, kwa sababu ground iko na shida na wao.
Aha. Yes.
Mungu amesema wewe ni mchanga na utakulaga kutoka kwa mchanga na kwa mchanga utarudi.
Yes.
Wakati kuna hii kasako, wakati system inaleta shida, unakutaga umekuja duniani unakula kidogo ground inakuitisha.
Yes. Ehe.
Lakini wakati kuna amani katikati yako na system ya ground, unakulaga ground hailetaji shida.
Aha.
Unapata gari na ground haileti shida.
Yes.
Unaolewa na ground haileti shida. Unajenga na ground haileti shida.
Very true.
Nimeona watu waliofanikiwa wakanunua mashamba,
Aha.
baada ya kukaakaa kidogo, roho ya ground ikamchukia, ikasema auze hiyo shamba.
Yes.
Wakati aliuza shamba lile, baada ya muda kidogo, ile shamba kukapitishiwa barabara pale na government, unakuta aliuza shilingi kama tuseme 60,000 ama 250,000.
Yes.
Jambo tu linatokea, unakuta mahali ameuza pamepanda, pameanza kukua milioni 6, 5, 10.
Aha. Aha.
Anaanza kuregret, oh my God, I wish sikuuza hii shamba langu, I wish sikufanya hii, sikufanya ile, kwa sababu ground iliona akikaa hapo mwaka mwingine mmoja atakuwa mtu mkubwa na ataongezeka na atakuwa na mali nyingi dunia hii.
Aha. Yes. Yes. Very true.
Ground ikakataa na ikamlazimisha kuuza shamba lile.
Oh my God. Oh my God.
Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akikubariki na kitu, dunia haitakukataa.
Oh yes. Kwa jina la Yesu.
System za ground hazitakuwa kinyume na wewe.
Oh yes.
Watu wengi wanahangaika kwa sababu system hawaelewani nayo.
It's very true.
Ni kumaanisha ushindi wao umekuja, lakini ground imekataa washinde.
Aha. Yes.
Baraka yao imefika, lakini system za ground zimekataa wafikiane. Wamefikiwa na wakati wa kununua gari, lakini system inakataa.
Yes.
Oh my God, kuna kitu kinaitwa system, na system inakuwaga ya kunyang'anya ushindi mwenye kushinda.
Oh yes.
System inakujaga kuondolea mtu victory wakati victory yake imewadia.
Oh yes.
Nimetumwa na Bwana mchana wa siku ya leo, kwa sababu Jehova anasema kuna watu ushindi wao umefika, kuna watu baraka zao zimefika, lakini system inakataa baraka zao zifike.
Aha. Oh yes. Oh yes. Mchungaji, kuna connection katikati ya mwanadamu na ground.
Kubwa.
Na hakuna mwanadamu hawezi ishi pasipo na ground.
Hauwezi.
Hata kama wewe ni tajiri aje, lazima ukanyage kwenye dunia.
Lazima.
Na miguu ndio huwa huwa ina connection na baraka za mtu.
Yes.
Kwa sababu lazima utembee.
Ukitembea.
Na hauwezi tembelea kwa hewa, utatembelea kwenye ulimwengu.
Hapana. Hata kama ulienda na ndege iko na miguu na mahali itakanyanga, ilianza kwa ground
Yes. Na ilianza kwa ground. Na itakushukisha kwa ground ndio uweze kusurvive na kuendelea.
kufanya kile unataka kwenda kufanya.
Exactly.
Sasa wakati ground inaongea kinyume na mtu, na ninataka kama ulikuwa una share, umemaliza kushare.
Kidogo kidogo tu, lakini tunaweza endelea.
Wakati ground iko kinyume na mtu, na watu waelewe ya kwamba wakati Mungu alikasirika na Adam, hakulaani Adam, alilaani dunia, akaongeleza system ya dunia, na dunia inajuaga wakati mtu ako na laana ya Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Akaambia ulimwengu ama dunia hivi ya kwamba dunia msikuwa mnamea sasa vile matunda ilikuwa inamea, muanze kumea miiba, kwa sababu Adam tumekosana na yeye, muanze kumtolea miiba adungwe, na ndio akule afanye kazi kwa jasho kubwa.
Yes. Aha. Yes. Very true.
Wakati jasho yako inagonga dunia, unaweza ukaanza kuchukua vitu zingine kutoka kwa dunia, lakini kama hautoi jasho, unakuta ni vigumu sana ukule na ukunywe.
Aha.
Dunia iko na laana ya Mungu. Dunia iko na system, na system inajuaga ni nani wamekosana na Mungu, ni familia gani hawaelewani na Mungu.
Ehe. Very true.
Ukienda kununua kitu inakataa, ukienda kujenga inakataa. Hata kama ulikuwa umejenga mkosana na Mungu, dunia inasemaga lazima utauza hiyo nyumba.
Yes. Unaanza kupatwa na loan. Unaanza kugonjeka.
Hata sio road, magonjwa yanakuambia hiyo magonjwa inakuja inakuambia uza nyumba, uza shamba yako.
Ehe.
Kunatokea shida fulani inakuambia lazima utauza portion ya shamba.
Oh my God.
Yule mtu alikufa kanisani wa kwanza alikuwa anaitwa Anania, na ni shamba aliuza.
Aha.
Wakati ameuza ground, system ya ground ikagojea, ikaona wamekosana na Mungu, akakufa.
Yes.
Watu wengi wameuawa na dunia, na ndio mnaambiwa mkanyage dunia polepole, iko na mwenyewe.
Aha. Very true.
Watu wengi wamemalizwa na hii ardhi. Watu wengi walitamani mambo makubwa wakiwa dunia hii. Kuna kijana nilimsikia nikiwa kwa gari anaimba, anaitwa Salim sijui nani, anasema dunia sio yake, sio lazima apate kila kitu anataka.
Aha. Yes.
Ate no haria thĩ ĩno ĩtarĩ yakwa, kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe.
Ehe.
Lakini anauliza, kwani baba yangu alifanya nini?
Yes.
Karĩ kĩ baba witũ ekire gĩkĩ ndĩaga atĩ kĩndũ gĩothe ndĩrenda kĩega gĩkoragwo kĩna mwene.
Aha. Aha.
Chochote natamani kizuri kiko na mwenyewe.
Very true.
Dunia imechagua watu fulani, na watu wasipoelewanwa na Mungu, dunia itaendelea na kuwafinyilia. Katika dunia hii kuna kitu kinaitwa system.
Aha. Aha.
Nataka pastor unisomee Genesis chapter number 4 verse number 11. Dunia inaweza ikapigana na mtu. 4:11.
4:11 inasema hivi. Now you are under a curse and driven from the ground.
You are under a curse na driven from the ground. Sikia, unaambiwa umepelekwa kando ya dunia.
Aha.
Utakuwa wapi na hautakaa kwa hewa? Kuna watu wako duniani na wako mbali na dunia,
Wameondolewa kwenye dunia.
wameondolewa kwa system. Unasikia vile tunasemaga Mungu anagawanga baraka kila asubuhi. Kuna watu baraka yao haiko, wako under mikono ya watu wengine, wako under masses za watu wengine, wanainamilianga watu ambao wamekubalika na system ya ground.
Yes. Aha.
Usipokubalika na ground, utakuwa mtumwa kwa watu wengine, utakuwa unagojea watu wamalize kukula, ukule mabaki yao, utaabudu watu kuliko uabudu Mungu.
Yes. Yes. Very true.
Tusome.
Now you are under a curse and driven from the ground, which opened its mouth to receive your brother's blood from your hand.
Yes.
When you work the ground,
When you work the ground.
it will no longer yield its crops for you.
Kwanza sikilia hapa pastor. Kaini anaambiwa na Mungu, kuna kitu Kaini umefanya na ground ilifungua mdomo.
Yes. Yes.
Na ni vizuri tuambie watu waelewe hivi, dunia inakuwaga na mdomo, na dunia imefungulia watu wengi sana midomo, inaitwa system of the ground.
Very true. Midomo. Yes. Aha, aha.
Usiweke Bible chini.
Yes.
Wakati Kaini amefanya kitu hakufikiria ya kwamba kimeenda to that extent.
Yes. Ehe.
Maandiko inasema ground ilifungua mdomo wake ikameza damu ya ndugu yake Abel.
Very true. Aha. Yake. Ehe, ehe.
Mungu anamwambia hivi, kwa sababu ya kile umefanya, system za ground zitakuwa kinyume na wewe.
Yes. Aha.
Dunia itasense wakati ni Kaini amepanda na wakati ni Reverend Wamwea amepanda.
Yes. Amepanda. Yes.
Anaambiwa system ya ground haitakubali upande uvune, lakini mtu mwingine atapanda na atavuna.
Aha. Yes. Na atavuna. Aha, aha, aha.
Wakati system iko na kasoro na wewe watu wengine wanavunanga, lakini wewe hauvuni.
Very true.
Nimeona watu wako na madigrii wameshindwa na kulipa nyumba town, wamerudi ushago, system imewakataa town, wamerudishwa kwao nyumbani.
Yes.
Na watu ambao hawajasoma wamekodisha manyumba makubwa na wako na mabiashara makubwa.
Yes.
Inategemea kuelewanwa kwako na system of the ground.
Of the ground. Aha, aha.
Somea vile Kaini anaambiwa hapo.
Aha. Aya, you will be a restless wanderer on the earth.
Hiyo ni roho moja.
Yes.
You will be arrested. Ya kwanza ni utapanda, when you work
When you work, it will no longer yield its crops for you.
hautakuwa unapata mavuno. Hakuna mavuno tena.
Yes.
Mtu ambaye anaweza taka kujua kama hii shida iko katika maisha yake, kuna shida ya mavuno katika maisha yake.
Yes.
Kitu cha pili anaambiwa
You'll be a restless wanderer on earth.
you be a restless wanderer on earth.
Yes.
Sio mahali pengine, hapa duniani.
Yes.
System ya ground haitakukubalia usettle. Mtu ambaye anajaribu kukua settled na anashindwa na kukua settled, but ako na tamaa ya kukua settled, anatuambia direct katika maisha yake kuna roho inamsumbua, na hii ni roho ile inapigana na yeye, inaita systems of the ground.
Yes. Yes. Yes.
Systems of the ground wakati ziko kinyume na mtu, anakuwaga a restless wanderer.
A restless wanderer. In other words, huyo mtu anaishingi kuzurura kwa dunia.
Yes,
Na kuna watu wako na hiyo roho.
wamezunguka.
Anatoka kwa hii county anaenda county nyingine. Anatoka kwa hii ploti anaenda kwa ploti nyingine.
Aha.
Life yake iko restless.
Hapumzikangi.
Hapumzikangi. Hata aanze biashara wapi, hata kuwe na ndoa ya aina gani, hawezi akapumzika kwa sababu dunia system ya ulimwengu imemkataa kabisa.
Hapumziki. Guy. Sana.
Imemkataa.
Na ndio Mungu ametutuma pastor.
Yes.
Umetumalizia kusoma hapo.
Cain said to the Lord, my punishment is more than I can bear.
Cain said to the Lord, my punishment.
Today you are driving my punishment.
Kidogo, my punishment. Mungu hajampiga. Watu wanielewe hapa. Mungu hajapiga Kaini. Mungu hajamwambia atachota maji mitungi 10. Lakini Kaini amejua dunia imeachiliwa punishment. Na ndio anaambia Mungu, my punishment imekuwa kubwa kuliko vile naweza nikaibeba.
Yes.
Kuna watu wako punished na systems of the ground.
Very true.
Kaini alisikia vile Mungu ameambia ardhi, hajamgoka, hajampiga kofi, lakini mambo Mungu ameambia system ya ground, Kaini alijua direct system ya ground itanipunish.
Yes.
Kuna familia wanapanishiwangwa na systems of the ground. Kuna wanawake wanapigwa na system of the ground. Na kama Mungu atawasaidia mchana wa leo, mnaweza mkasaidika na neno la leo, ndio muondolewe kwenye laana ya system of the ground.
Oh, yes. Yes. Of the ground. Of the ground.
Utapata vitu lakini under punishment. Utakuwa shule kama wale watoto wengine, lakini wakienda break, wewe unaenda kukata miti, unaenda kufyeka juu uko under punishment.
Under punishment.
Hakuna siku utafurahia, hakuna siku utakaa maisha mazuri, maisha yako iko under punishment.
Very true. Very true. Oh my God.
Kaini, Mungu hajamtajia jina punishment, lakini mambo yenye yameongeleshwa system ya ground, Kaini alijua atakuwa under punishment.
Hapana. Yes.
Na kitu kingine aliona atauawa.
Yes.
Soma uone.
Today you are driving me from the land.
Okay, kuna kukua driven away from the land. Pastor, sio kila mahali unafaa kubarikiwa. Na watu wengi hapa Mungu awasaidie washike hii. Sio kila mahali baraka yako iko. Wakati Kaini anaambia Mungu unani drive away from the land, ujue sio ya kwamba anaenda kukanyagaga hewani, atakuwa bado kwa ardhi, lakini atakuwa kwa ile ardhi, ile estate atakaa ni ile estate haina baraka yake.
Yes. Hapana. Yes.
Mahali atajenga ni kwa barabara katikati.
Yes.
Miaka 5 inakuja atabomolewa, kwa sababu ametolewa kwenye shamba lake.
Yes. Oh my God.
Wakati Adamu na mke wake walifanya dhambi kwenye shamba la Edeni kulikuwa na matunda walikula bila kuchoka, lakini wakati walitolewa kwenye lile shamba walianza kuchoka.
Yes. Yes.
Wakati system ya ground iko kinyume na wewe, unakaaga kwa shamba ambalo ni la kuteseka na la kusumbua maisha yako milele na milele.
Very true. Oh my God.
Kaini anaambia Mungu, unanifukuza kwa ardhi ambayo nimezoea kukaa. Ile ardhi anaambia atakuwa anakaa ni mahali akipanda hatavuna, kumaanisha kuna mahali angekaa apande na avune. Watu wengi kwa sababu system iko na shida na wao, wanakaaga mahali hakuna baraka yao, wanakaa mahali hakuna pesa yao.
Yes. Oh my God.
Yesu alikuta wanafunzi wake wamelala usiku mzima wakitafuta samaki, wakamwambia hatuna anything na tumelala hapa the whole night, 12 hours tumekuwa hapa.
Yes.
Yesu akawaambia tupeni pale.
Yes.
The same sea, Wanaambiwa tupeni pale. Walipotupa nyavu zao, walipata samaki wale wakubwa, hata wale wadogo.
Yes.
Kuna watu lazima waelewe, sio kila mahali baraka yao imewekwa.
Yes. Yes.
Na mkikosana na Mungu ataweka mbali na wewe mahali kuna ground iliyo na baraka yako.
Oh, yes.
Sio kila mahali unaweza weka duka. Kuna mahali fulani unaweza ukaweka duka. Na ndio unasikiaga kuna plots zinaitwa commercial, zingine zinaitwa residential, zingine zinaambiwa ni za kuhifadhi maji, sijui zinaitwaje hizi swampy areas. Dunia imegawanyishwa na vitu maeneo.
Yes.
Ndio unakuta hapa ni Muthaiga na pande hii ingine ni slums. Dunia iko na mipaka.
Yes.
Kuna mahali ukijenga hata bila pesa watafanya harambee upate pesa na wajue vile watakusaidia.
Yes.
Na kuna mahali ukienda kutembea kwao wanaficha chakula chini ya kitanda ndio uende.
Yes.
Inategemea uko kwa ground gani, ni ground gani, ni system gani iko kwenye hiyo ground unakaa.
Yes.
Watu wenye wako ng'ambo, mapepo yenye iko ng'ambo sio yenye iko Kenya. Kule naambiwagwa na Kim, mambo ya time ni very essential.
Yes.
Hapa mtu anakuambia haunioni na hajapanda gari, kwa sababu kuna mademon yanatembeleaga watu kulingana mahali wanakaa.
Yes. Very true.
Tuko Kenya na pasta, saa hii ukivaa sijui, wacha nisitumie wewe, wewe ni mchungaji, tutumie mtu mwingine. Mtu atoke hapa nje na panti na amevaa hii ya inaitwaje hii bra.
Yes. Bra.
Mtu amevaa bra na panti atoke hapa nje ati ameenda duka hapa Kenya, tutaona ni mwenda wazimu na uenda wazimu wake umepita kiwango.
Yes. Yes. Yes.
The same country, ukitembea Mombasa, uende kule kwa beach, utakuta watu wamekaa hivyo na hatuoni ni shida.
Yes. Yes. Yes.
Wacha kukuja kitu kinaitwa Olympics, unakuta wadada wako na hot pant wanakimbia mbele ya TV na mbele ya mama na watoto na kila mtu kwa nyumba, na tunashangilia haleluya kwa sababu ni Olympics.
Yes. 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 Yes.
Mtu akitokea kwa barabara mchana the following day avae hot pant akimbia kwa barabara peke yake, tutamwangalia tuone mwenda wazimu.
Yes. Yes, very true.
Dunia inategemea kile kinaendelea wakati fulani na akina nani wako area.
Yes.
Kenya nikikutana na mtu amehagi mke wa mtu hivi na amemsuguza kidogo ama amechukua mkono amepiga kisi hapa, nitaona mzinzi, mtu ambaye ni shaitani, mtu anataka kubomoa boma za watu.
Yes. Yes.
Ukienda ng'ambo ni salamu, ni salamu tu, wanasalimianaga hivyo, anakuambia meet my ex boyfriend kwa sababu ya udogo ambao wamekanyaga. Wakikuja wafanyie hiyo huku na bwana ya mtu ama bibi ya mtu, kuna mtu atakufa.
Yes. Kuna mtu atakufa.
Sasa ground sio ground. Kuna ground imebarikiwa na kina ground haijabarikiwa.
Absolutely.
Mtu aombe Mungu ajue mahali baraka yake imewekwa. Enda hapo Genesis hiyo tu 6 verse number 11 to 13.
Genesis 6:11 to 13. 11 inasema, now the earth was corrupt in God's sight.
What? What was corrupt?
The earth was corrupt in God's sight.
Wacha nikuambie kitu. Wakati Mungu anasema the earth was corrupt in God's sight, Mungu anasema dunia ilikuwa na ufisadi. Sio dunia, ni watu. Watu ndio Mungu anatamu kama dunia.
Yes.
Okay? The earth was corrupt. Endelea kusomea.
Now the earth was corrupt in God's sight and was full of violence. God saw how corrupt the earth had become, for all the people on earth had corrupted their ways.
Oh, ni watu tena.
Yes.
Kwa hivyo wewe ni mchanga, na wakati nasema wewe ni mchanga, uelewe wakati Mungu anaongea mambo ya ardhi. Na ndio nasema mtu akikosana na ardhi, systems of the ground, mwanadamu kukufa inakuwaga kitu rahisi.
Yes. Yes.
Thĩ nĩ yũragaga mũndũ. Unasikia dunia, huyo alichoka na dunia, huyo dunia ni kama imemkataa, huyo dunia ni kama inampiga. Dunia inapigaga mtu, lakini ukiangalia ni watu walikuwa wanapiga huyo mtu. Unasema hey, Wamwe alishindwa na dunia na aliuawa na watu.
Yes.
Mungu anasema dunia, the earth became corrupt na ikakuwa na violence, lakini ni watu wanapigana.
Yes.
But Mungu akiangalia watu wanaonaga ardhi, juu wanadamu ni matope mbele za Mungu.
Mtu aelewe sana vile Mungu anaongea leo.
Very true. So God said to Noah, I am going to put an end to all people, for the earth is filled with violence because of them.
God said to Noah, yes.
I am surely going to destroy both them and the earth because of them.
The earth is filled with violence because of them.
Uh-huh.
Wanadamu ndio wanafanyaga ardhi ikuwe na shida.
Mm.
Wakati Mungu anasema atamaliza dunia, sio kwa sababu ya dunia, ni kwa sababu ya watu.
Yes. Uh-huh.
Wakati Mungu anasema dunia haitamea kitu ambayo watu watafurahia, sio kwa sababu ya nini, ni watu wamefanya Mungu afike hapo.
Mm. Yes.
Watu ndio wamefanya system zikawageuka.
Mm.
Watu ndio wamepigana, watu ndio wanaendeana kwa uchawi, watu ndio wameuana, watu ndio wameharibiana majina, mpaka Mungu anasema ameona ardhi sio kitu ambayo atafurahishwa nacho tena. Anapiga dunia, anakuja dunia, anamaliza dunia, na ni watu wataisha.
Very true. Mm. Uh-huh. So make yourself an ark of cypress wood. Make rooms in it and coat it with the pitch inside and out. This is how you are to build it. The ark is to be 450 feet long.
Fikisha tu hapo, hata usome hapo tena.
Yes. Mm-hmm.
Mungu ameangalia dunia na ameona ubaya ambao uko kwenye dunia, na amesema kitu, nitamaliza dunia.
Yes. Yes. Mm-hmm. Yes.
Lakini hata kama dunia inaisha, kuna watu nitaokoa.
Mm. Mm-hmm.
Hata kama system ya dunia imeharibiwa na watu, kuna mtu nitaokoa, kuna watu nitaokoa.
Yes. Yes. Uh-huh.
Alimkuta Noa.
Yes.
Katika hizo siku tu Noa alikuweko, na hata katika siku ya leo bado akina Noa wako.
Oh my God. Mm.
Mungu anasema kuna mabaki, na I don't know kama wale watu wanatusikiliza ni mabaki wa Mungu.
Mm. Oh yeah.
Wakati dunia imekuwa corrupted, wakati system za dunia ziko na shida, Mungu aokoe akina Noa.
Mm. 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 Mm-hmm.
Wakristo mnaonisikiliza, may you be found favored in the eyes of the Lord.
Mm-hmm.
Mungu apate kibali na wewe ya kwamba dunia iko na kasoro, dunia inapiga watu, dunia inaua watu, dunia inafanya umaskini kwa watu wengi, lakini wewe upate kibali machoni pa Bwana.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh yes. Oh yes.
Hey, Noa akaambiwa utajitengenezea the ark, na wanyama wanadamu wataingia ndani ya ile safina.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yes.
Ni kitu kitatengenezwa juu ya dunia.
Uh-huh.
Kama dunia yako itakuwa na amani, pastor, inategemea madhabihu na ile tunaita the ark yenye umetengeneza kwa ajili ya kuokovu wako.
Yes. Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh.
Dunia inaweza kuharibikia kila mtu, lakini si kila watu watakaa ndani ya uharibifu wa dunia.
Mm. Wa dunia. Oh yes.
Dunia inaweza kuachiliwa magonjwa kama ya corona, lakini si kila mtu atagonjeka magonjwa ya corona.
Mm. Very true.
Dunia itakuja mabaya mengi sana, lakini inategemea kuelewana kwako na dunia kunakaa namna gani.
Mm.
Wewe na Mungu mko aje? Juu wakati mko na Mungu na mnaelewana na Mungu, anaongelezaga system za dunia.
Mm. Mm.
Anaambia magonjwa, najua mnapitiaga njia hii na mnaingililiaga hapa maishani mwa watu, lakini hamutaingia kwa akina fulani.
Mm. Mm. Oh yes. Mm.
Ndio nilisema shetani alikuwa ameomba ruhusa aingie kwa Job, juu alikuwa amejaribu kwa hiari yake mwenyewe akashindwa.
Yes. Mm.
Ni the same na dunia ya watu wengine. Shetani aliingia kwa watu wengine, lakini kwa Job, dunia ya Job, ardhi ya Job, system ya Job ilikuwa sawa.
Yes.
Wakati system iko sawa, wanajaribu, wataenda kwa mganga, waende kwa mchawi, wakuwe mchawi mwenyewe, wajaribu juu chini, Mungu hatakubali ubaya wao upatane na maisha yako.
Mm. Mm. Oh yes. Oh yes. Mm. Mm. Unajua mchungaji, unanikumbusha wakati Yesu Kristo amepatana na watu ambao wanadhihaki mwanamke ama wanataka kumpiga kwa mawe kwa sababu wanaona ya kwamba ametenda dhambi.
Yes. Yes.
Alafu Yesu kwa kutoongea anainama kwenye dunia, kwenye ardhi, akaandika kitu ambacho hakijulikani.
Yes. Aliandika. Yes.
Alikiandika nini? That means ardhi inaweza kucommunicate.
Yes.
Kuna watu ina reject, kuna watu inakubali.
Hapa nikupatie revelation nimefanya nipate.
Yes. Yes.
Wale watu walikuja kupiga huyu mwanamke na mawe, walikuja kumpiga, walikuwa wamebeba nini?
Mm-hmm, mm-hmm. Walikuwa wamebeba mawe.
Mawe.
Yes.
Wakati Yesu aliona yale mawe yatatupwa hapa, mawe ni part ya the ground.
Mm.
So anaambiwa tumebeba kifo ya huyu mama.
Yes.
Hii ground tumeshika na mikono, ni death sentence.
Ehe.
Ni vyenye tu hatujamuua kabla ya kukuletea utuambie vile utasema.
Aha.
Yesu alipoona death sentence iko kwenye mawe na mawe ni ardhi, aliinama akaongeleshea ardhi, Akaandika hamutaua huyu mama. Alafu akawaambia mwenye hajafanya dhambi atupe mawe.
Oh yes.
Aachilie hiyo kifo. Waliondoka mmoja baada ya mmoja.
Yes.
Yesu alitoa kifo kwa mikono. Ilikuwa imebeba mawe, ndio yalikuwa yaue mama.
Yes.
Mawe ni pati ya ardhi. Yesu aliongeleshea ardhi, akaiambia kifo sio sahihi.
Oh my God.
Kifo sio sahihi. Na walitupa mawe chini wakaenda.
Yes.
Kumaanisha mawe wakati unaona inarushianwa ni spirit of death. Hata ukiota ukipigwa na mawe unaambiwa utauawa. Goliathi aliuawa na ardhi, sio Daudi.
Yes.
Hapana, sio Daudi aliua Goliathi. Goliathi aliuawa na jiwe.
Yes.
Ni ardhi ilimuua. Mungu alitumia ardhi kumaliza Goliath. Watu wengi sana wameuawa, wamemalizwa na ulimwengu. Hii ardhi haina mchezo.
Very true.
Hii ardhi inaitaka watu. Maandiko imesema inafunguaga kinywa chake. Dunia iko na kinywa.
Yes. Ni kweli.
Ndio nakuambia mahali unaishi sio tu mahali pa kuishi. Sio kila mahali unafaa kukodisha nyumba. Ulizaga Mungu unafaa kukaa wapi.
Yes.
Mungu alitokelezea Ibrahim akamwambia nataka kukubariki.
Yes.
Lakini kwa hii area ya shamba ya kwenu siwezi. Heri tuende mbele nikakupatie shamba.
Yes.
Wachana na shamba ya baba yako. Hapa kuna mapepo ya kila aina. Ninataka kukubariki na kama nitakubariki Ngai, na mimi ni Mungu naweza nibadilisha kila kitu, lakini hiyo kazi ni mingi sana. Abraham, toka kwa shamba ya baba yako uende mpaka ile shamba nitakuonyesha. Na ukienda huko wewe nitakubariki pamoja na generations. Kumaanisha angekatalia kwao, generations zake zimegekuwa zimelaaniwa juu ardhi ya baba yake iko na kasoro. Kama ardhi ya baba ya mtu anaitwa Ibrahim haikuwa na shida, hajaambiwa ahame. Haambiwa ahame kwa baba yake, asimuitage baba, anaambiwa tu aondokee hiyo mchanga. Ukiondokea hii ardhi, system yake ni mbaya. Enda kwa ardhi, system yake iko na mambo mengine tofauti. Na ndio Mungu alimtest mara ya kwanza, akamwambia enda ukatoe dhabihu. Wapi? Kwenye mlima wa Moria, kwa sababu kuna milima mingi. Wakati alitoka akaenda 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 mpaka mtoto anamuuliza, baba, tunaenda wapi? Anamwambia hata mimi sijui, lakini tukifika Mungu atasema ni wapi.
Yes.
Mungu ako na haja sana na mahali mtu anafanyia mambo yake. Kuna mahali utaweka soko ama uweke duka, Mungu akwambie mpaka siku utahama. Hiyo system ya hapo iko corrupted. Hakuna vile anaweza akakuja hapo. Kuna mahali mnaweza mkaweka kanisa. Ndio tunaambiaga watu, wakati umenunua ploti, kabla haujaijenga, ita mtumishi wa Mungu akuje na mafuta anyamazishe kila dunia inayoongea hapo.
Yes.
Watu wanajenga tu nyumba wajenge, wakimaliza kujenga, kila mwaka kuna kufa mtu, kila mwaka kuna kufa mtu. Ni nini nafanya watu wakufe? Dunia ya hapo iko na mdomo, inadai damu ya watu. Mahali Kaini aliua ndugu yake, sio mahali walitolea sadaka.
Yes.
Alimwambia twende na hapa chini kidogo. Kaini alikuwa ameidentify ni wapi unaweza ukaua mtu akufe.
Yes.
Ni wapi unaweza ukagonga mtu umumalize. Hakumpiga sana, alimgonga tu wazi, ndugu yake alikufa. Lakini mahali wanafanyia ibada hakumgongea hapo. Juu hapo kulikuwa na madhabahu.
Yes.
Hapo Kaini, ndugu ya mtu anaitwa Abel hangekufia kwa madhabahu.
Yes.
Lakini anatolewa kwa madhabahu ndio kifo yake ipatikane.
Yes.
Ndio tunakuambia kabla uweke duka, kabla uweke ujenge nyumba, wacha tuweke madhabahu. Juu juu ya madhabahu shetani hawezi akaua mtu hapo.
Oh my God.
Lakini watu wamejenga, wanasema pastor anataka ile pesa ya dedication, pesa anataka sadaka. Saa zingine hata heri ya kuja kule hiyo sadaka na ukae na amani kuliko ujenge bila sadaka ama madhabahu uishi maisha ya kuregret.
Yes.
Nimeona watu wamejenga plot. Tulikuwa tunaongea na Reverend Mushoku akiwa ametoka kuombea familia. Wamekaa mahali mapepo inawanyonga. Walinunua shamba wakajenga. Kuanzia hapo hakuna usiku wanalala na amani. Wananyongagwa daily. Wakitoka huko waende walale kwa jirani, hawanyongwi. Hapo ndio walijua, hey, hii ardhi iko na kasoro.
Yes.
Unaona tumipaka twa shamba yenu mahali tumefika. Tunaongeaga mambo makubwa sana.
Yes. Ni kweli.
Ndio nakutaga mahindi ya neighbor iko green na haina fertilizer. Ya kwenyu umeweka mbolea, mumeweka nini, mmenunua CN, mmenunua kila kitu na bado iko yellow. Kwa sababu system ya ardhi ya kwenyu imeambiwa hawa hawakuna siku watapanda wavune.
Yes.
Maovakado ikizaa inakauka. Mnakuta mti ilianguka peke yake, Kondoo akizaa mtoto anakufa ama kondoo yenyewe inakufa, kwa sababu kwenyu hakujakubaliwa kukaa zaidi ya mbuzi tatu.
Aha.
Ardhi inaweza ikakuwa system ya hapo mnakaa iko na umuhimu mkubwa sana. Ndio unapatiwagwa certificate, umehitimu kama ni dunia umenunua. Mtu apewaga certificate juu ya kitu kingine ni kuhitimu tu. Ati umeng'ang'ana dunia hii ukapata mahali pa shamba, unapatiwagwa certificate, unaambiwa umehitimu, unapatiwa title deed, you belong there.
Aha.
Sasa you belong to that acre of a land or a piece of a land. You belong to that piece of a land, kwa mapepo, kwa baraka, kwa kila kitu. Ndio kabla mambo mengine kwa hiyo kapisi ya radi umepata, katagazie kuja kamwagiliwe mafuta, kakuwe dedicated, kasikuwe kako na mapepo inaogeaga hapo, pasikuwe kuna mtu alizikwa hapo akauawa, watu wao wanamtafutaga, na wewe ndio umekuja umejenga juu ya kaburi ya mtu. Anasidaga akiomba justice, oi, mpaka siku gani damu yangu italipishiwa? Si mahali Kaini aliua ndugu yake, mahali damu inalia, si labda kuna mtu amejenga hapo. Anashindwa ni nini inamfanya hakai na amani. Kumbe chini ya dunia yake unaambiwa udongo unalia. Ukijenga mahali udongo unalia, hata wewe utalia.
Ni kweli.
Ukiweka biashara juu ya udongo unalia, hata biashara yako itafanya ulie.
Yes. Ni kweli.
Lakini ukijenga udongo mahali kama kwa shamba la Edeni, utauza kila kitu.
Aha.
Watu wanatoka mbali sana wakujia hapo juu mahali umewekelea.
Yes.
Tunapaitaga pale mbele around ile hali ya face. Unaona juu kunakuwa na vitu inaitwa face. Face ni hapa nyumba mbele. Kuna ardhi zinakuaga za hapa mbele zinauzagwa bei kali. Unaambiwa hapa mbele kuna potential ya kujenga duka na watu wakodishe, na huko nyuma mnaweza mkaishi kuna huko, lakini hapa mbele ni biashara.
Yes. Oh my God.
Systems of the ground.
Yes.
Mimi sijamaliza, pastor. Nataka kutusomee Psalms. Psalms chapter number 124 verse 1 to 3.
Psalms.
Psalms 124 1 to 3.
Psalms 124, 1 to 3.
Yes. Kuna watu leo Mungu awasaidie. I don't know kama tuko na time. Yes, tuko na dakika 15 zimebaki.
If the Lord had not been on our side, let Israel say,
Kama Mungu angekuwa pamoja na sisi, Israeli aseme.
If the Lord had not been on our side when men attacked us, when their anger flared against us, they would have swallowed us alive.
Haya.
The flood would have engulfed us. The torrent would have swept over us. The raging waters would have swept us away.
Verse 3. Kama Mungu hakukuwa pamoja na sisi.
Aha.
Daudi ndiye anasema haya maneno. If the Lord had not been with us, wakati watu walituinukia, wangelitumeza uhai. Nimekuambia watu ni ardhi, mtu ni udongo.
Yes.
Mbona Daudi anasema kuna watu wanamezaga wale wengine wakiwa uhai? Ni mtu ako kwenye shughuli za maisha na ameamua kuinukia mtu, na wakati unaona kuna mtu anakuinukia, pastor, kile kitu anafanyaga ni kupatia ardhi uwezo, system ya ardhi uwezo wa kukutesa.
Aha.
If the Lord had not been with us, tungeimezwa na dunia tukiwa uhai. Ndivyo Bible zingine zinasema.
Yes.
Watu na dunia ni the same. Ati kama sio Mungu na Israeli aseme hivi, kama sio Mungu alikuwa pande yetu, watu wengine tungekuwa tunatafutwa na hatuonekani, lakini tulimezwa na neighbor.
Ehe, ehe. Hatuonekani. Yes.
Nilimezwa na ndugu fulani, nilimezwa na dada fulani. Wakristo mnaonisikiliza, kuna watu wanameza wale wengine, wanakaa kwa ofisi wanasema kimu ajimi tutameza ucio mundu tutirenda onekane ringi, tuficheni huyo mtu achukuliwe, watu hao watamtafuta wamkose.
Aha.
Anawekwa chini ya ardhi, anafugiliwa jiwe kwa demu, akiwekwa ndani ya gunia, linaenda linatupwa saa 6 ya usiku. Mnaishi kutafuta huyo mtu, alimezwa na mtu mwingine. Mtu anaweka biashara ina grow, ina grow, ina grow. Mtu anaenda ng'ambo, watu wako Kenya wanasema no, haikuweje mtu fulani akaenda, wanasema tutammeza. Wakati mtu anaendea mtu kwa mchawi, anakuaga lengo yake ni kummeza akiwa uhai. Kumaanisha nini? Miaka yako ya kufa haijafika, huyu mtu anakumeza ukiwa uhai, hata hakutafuni.
Hataki kuenjoy, hataki kuona ukifurahia, anakumezaga ukiwa uhai. Tunakutafuta, tunakukosa.
Mm.
Kuna watu ukienda hata saa hii huku town, hata huku shughuli hizi, utaona kwa posti za stima kumeandikwa lost child, soso amelost, soso ana lost akafanya nini?
Mhm.
Mwenye amefanya soso ati hapatikani, amemficha ndio akuwe maraya ama akuwe bibi yake ama akuwe mfanyakazi wa, yani shosho anapoteaje?
Mhm.
Grandfather anapoteaje?
Mm.
Ati guka alipotea Thursday, alikuwa amevaa koti ya black na kiatu moja imeinama.
Mhm.
Guka amepotea akakue nini kwa mtu?
Mm.
Guka ni kumezwa, amemezwa.
Mhm.
Na kuna watu Mungu anasema watatutapika.
Yes.
Wewe umewahi kusikia maandiko inasema kile kilikuliwa kitatapikwa?
Yes.
Juu vitu zingine si ya kwamba Mungu atakubariki na kitu kingine. Mtu mwenye amekumeza, amekumeza.
Mm.
Hakuna Pastor Winnie mwingine tuko na yeye.
Yes.
Kama hakuna kitu tutafanya utapikwe. Wewe umeenda, biashara yako imeenda.
Yes. Aha.
Usifikiri juu umepata pesa ya kuweka ingine ni the same.
Ah ah.
Ng'ombe yako ni yakua.
Mm.
Okorwo ni kugia ng'ombe ĩngĩ ni kũgũra ũkũgũra.
Mhm.
Usise vitu zingine mna replace, sio kureplace. Hiyo kitu imeibiwa, imeibiwa na ikaibiwa.
Aha. Aha.
Na mwenye ameibia mtu destiny, hauna destiny ingine, ni hiyo hiyo.
Hauna ingine.
Sasa wewe ni ukuage gombo ya watu wengine. Juu kuna mtu alimeza mali yako, aliongea na system ya ground akairoga.
Mm.
Ndio maana mtu anaenda kwa mchawi, anatengenezewa mayai ama picha, anakuja anazika kwa ground.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini lazima inamalizia kwa ground?
Aha.
Juu anaongeleza system.
Aha.
System ndio inapigaga mtu.
Mm.
Mchawi mnaweza mkakaa naye hata mkule, lakini aliweka uchawi chini ya ground ama kwa chakula. Juu chakula ni kitu kimetoka kwa mchanga.
Mhm.
Mtu anarogagwa na dunia.
Mm.
Chakula ni dunia, ama kitu iwekwe kwa dunia.
Mm. Mm.
Urogi inakuwaga mara mbili, either ya vitu ama ya ground.
Yes. Aha. Oh my God.
Kuna watu wanatumiaga inaitagwa spiritual authority.
Mm.
Hivyo spiritual authority wanazungumziaga dunia.
Mhm.
Wacha sijui kama tutamaliza, lakini sikia hii.
Yes.
Siku moja Samueli alikosana na Mungu.
Mhm.
Wakati sio Samueli, Sauli.
Sauli.
Na Samueli alikuwa amekufa.
Yes.
Sauli alienda kwa mwanamke mchawi.
Yes.
Umesoma hiyo maandiko?
Eh, kabisa.
Akaenda akamwambia, alikuwa amevaa manguo kama ya mwenda wazimu, ndio yule mwanamke asione ni mfalme.
Aha. Aha.
Yule mwanamke akamuuliza, unataka nani?
Aha.
Akamwambia, nataka uniamshie roho ya Samueli.
Ah.
Umewahi soma hiyo?
Kabisa.
Samueli akiwa amekufa, mwanamke, wacha vile mnashinda hapa mkisema wanawake sijui nini. Mwanamke aliamsha Samueli, prophet. Prophet akiwa amelala kaburini, aliitwa na mwanamke akaitika.
Eh.
Unafikiri huyo mtu ni mtu wa aina gani?
Aha. Aha.
Mtu anaamusha mtu wa Mungu na ni mchawi.
Aha.
Samueli aliitwa akakuja, na anakuja mpaka anaongea.
Yes.
Akakuja akauliza Sauli, unataka nini na mimi?
Aha.
Akamwambia, mambo imeharibika sana, sijui hata nikifanya dhabihu sikubariki, haifanyiki hii. Akamwambia juu ya kunisumbua nikiwa nimelala, juu ya kunitoa kwa ground. Sasa unasikia inasemekana tena ni Sauli amemwamsha, juu ya kufawe ya kuniamsha kwenye usingizi niliyokuwa nimelala.
Mm.
Kesho tutakuwa na wewe hapa, na wewe na watoto wako. Sauli aliuawa pamoja na watoto wake.
Mm.
Alicheza na mtu alikuwa kwa ground.
Mm.
Huyo mtu na yeye Samueli alipoamuka akacorrupt the ground system ya kifo ikainukia Sauli akakufa. Sauli hakuuawa na Mungu, aliuawa na Samueli.
Mm.
Samueli alimwambia kesho ground itakukujia.
Mm.
Na ground ilikuwa faithful, ilikujia Sauli na ikamrudisha. Ndio nasikia kutoka kwa ground ulikuwa na utarudi kwa ground. Kuna watu wanafosiwa kurudi kwa ground kabla ya wakati wao.
Mm. Mm.
Na lazima kila mtu anayenisikiliza anapoomba anaambia ground, ndio nakanyaga juu ya ground, lakini sitarudi kwako na mapema, sitarudi kwako kabla ya kutimiza makusudi yangu.
Mm. Mm.
Yesu alishindwa na kushinda shetani akiwa uhai, alimshinda alipokufa.
Mhm. Yes.
Wakati alizikwa tu, hapo ndio alienda akampiga vita mbaya sana na akamnyang'anya funguo wakati ako chini ya udongo.
Aha. Yes.
Hapo ndio shetani alishindwa.
Aha. Yes.
Watu wengine wajue kuna vita ambayo inaendelea ya watu waliokufa hata kwao.
Mm. Mm. Mm.
Waliacha wamefanya vituko vituko, ndio nakutaka kila mwaka wanaenda kumuongelesha aache kutusumbua.
Aha. Aha.
Mtu alikufa lakini anasumbua watu sana.
Yes.
Ground, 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 system ya ground.
Oh my God.
Sitamaliza, ndio kesho ama jioni, ni jioni ama tutaangalia tu.
Hey. Mm-hmm.
Sasa tumesoma mpaka wapi? Psalms.
Tumesoma mpaka Psalms 124.
Unaona hapa, hii ni Psalms 124.
Mm. Yes.
Kuna hizi maandiko zote nilikuwa nisome.
Mm.
Tutasoma kesho ama jioni, ndio tutamalizia ili Mungu aweze kubariki watu zaidi.
Ama jioni. Yes. Wow. Yes.
Lazima tukombolewe kutokana na system ya ground.
Mm.
Lazima tuelewane naye.
Yes.
Sio kutajirika mtu atajiriki. Mtu atajirikaje juu alisoma?
Hapana.
Nimeona watu wengi sana. Si nilikwambia jana, niliwaambia jana mwenda wazimu anaongea Kizungu huku anazunguka.
Mm. Yes.
Sio kusoma kunafanyaga mtu atajirike.
Mm.
Biblia inasema it is God who gives us the power in ability to make wealth.
Power. Mm. Mm.
Ability ya kumake wealth ni Mungu anapeana. Na Mungu akikubariki atabariki ardhi. Na Mungu akikulaani atalaani ardhi.
Yes.
Amen.
Oh my God, this is powerful. Zingine tu mimi nasikizanga tu, ninasikia haki Mungu tu ameshuka na njia kubwa na revelation isiyo ya kawaida. Na ninaomba ya kwamba Mungu atatusaidia ya kwamba hii mambo yote ambayo Mungu hutuletea isikuwe tu ni maneno itakayopotelea kwenye ulimwengu na itapotelea kwenye anga. Ikuwe ni maneno ambayo yanabadilisha maisha yetu, yanatufanya upya, yanafanya maisha yetu kuwa salama na mazuri.
Amen.
Wacheni tuombe.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako. Asante kwa sababu kuna mambo ambayo unafunua kwetu ambayo hakika ni ya kubadilisha maisha na hatima zetu na hadi generations zetu ambazo zitakuja. Tunaomba ya kwamba Mfalme, tunapoendelea kusikia neno lako kuhusu ground, ya kwamba maisha yetu yatakuwa ya kitofauti. Mahali ground ilitukataa, tunatangaza itatukubali kutoka sasa. Tutaikanyaga na itaproduce mambo mazuri kwa ajili ya maisha yetu. Upewe sifa Bwana na uhimidiwe kwa yote unayoenda kuyatenda. Asante kwa huruma zako, asante kwa uaminifu wako na kwa kibali chako. Uinuliwe na upewe sifa. Asante kwa Instruments of Hope. Bwana, endelea kutuongeza na kutubariki na kutupatia kibali. Na tunatangaza kwa jina la Yesu, hakuna ardhi itakayokataa jina hili la Instruments of Hope. Katika jina la Yesu Kristo tutakubalika machoni pako, tutakubalika katika kila ardhi, popote tutakanyaga tutakubalika.
Amen.
Kila uovu tutakao ukanyaga hautaweza kufanya kazi dhidi ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Thank you, Lord.
Bwana, upewe sifa na uhimidiwe kwa yote. Asante sana mchana wa leo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen and amen. God bless you. Mungu awabariki zaidi, awatende mema.
Amen.